Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga sasa anasema shughuli ya uzinduzi wa mpango wa kukusanya sahihi za kuidhinisha kura ya maamuzi kuhusu BBI itasimamiwa na yeye na Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, Raila amesema mswada wa mabadiliko ya katiba utachapishwa Alhamisi hii. Ripota wetu wa masuala ya katiba na taarifa zaidi.
Wawakilishi wodi kwa sasa wamemezewa mate huku wanasiasa wakuu wakiwataka kuunga mkono mchakato wa BBI. Hii leo kinara wa ODM Raila Odinga alikutana na viongozi wa kongamano la wawakilishi wodi kusikiza malalamishi yao na kutoa mwafaka ili kupata nguzo ya uungwaji mkono.
Naomba tumkaribishe tafadhali kwa makofi mazuri.
Katika mkutano wao walizungumzia maslahi ya madiwani pamoja na nia ya kuongeza asilimia ya fedha zitakazotengewa kustawisha wadi kutoka asilimia 5 hadi 30. Walipoibuka walisema wameafikiana.
We are very optimistic as assemblies of this country that we are going to be able to move together in one bus, that is BBI, so that we can be able to take this country to prosperity.
Aidha, Raila alidokeza mipango ya kunadi BBI inaendelea vyema na ratiba inafuatwa ipasavyo.
Is that on Thursday, me and the president are going to lead the country in the signing, launching the signing of the document or collection of signatures for the document.
Mikakati pia imewekwa kusambaza vitabu vya kutia sahihi katika kaunti zote, huku magavana, wabunge, madiwani na wazee walio na usemi katika jamii wakitarajiwa kutumika kuendesha shughuli hiyo.
We want this signature collection to be done as quickly as possible so that by latest end of next week, we'll have concluded that exercise.
Haya yanajiri wakati naibu wa rais William Ruto pia anawavutia wawakilishi wodi akijipanga kutafuta uungwaji mkono iwapo makubaliano ya kutokuwa na kura ya maamuzi isiyo na mabishano hayatapatikana.
If you are saying that these people had a whole 2 years to bring their views, why did you end up with a very controversial document with so many gaps after a whole 2 years of working on it? It means there was something that did not add up.
That's hogwash. Nothing is further from the truth. So there will always be doubting Thomases in any process. And that's why we said if you disagree with it, let us meet in the field. So sema yako, tuseme yetu, tuonane.
You are either with us, you are either for the new constitution, you are either for the peaceful country Kenya, you are either for united Kenya, you are either for the changes that we are trying to put in the new document, or you are not.
Kennedy Mureithi, NTV.